Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, na nikushukuru sana Tupokigwe Ambwene ambaye umetukaribisha kwa upande wa Dodoma wakati huu. Na kabla ya yote, labda nikuombe radhi tu mtazamaji kwa kuchelewa kuanza kipindi hiki, ni kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Jina langu ni Joyce Mwakalinga ambaye tutakuwa pamoja siku ya leo kama ilivyo ada, kila Jumanne tunakuwa tunaangazia masuala ya afya, lakini leo hii tutajikita katika afya ya uzazi, lakini sana sana katika masuala mazima ya ujauzito, kwani ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara na pengine hata kipindi hiki wapo wajawazito, wapo wanaendelea na matibabu, lakini wapo ambao katika hali nzuri, lakini kwa ujumla ni kitu ambacho kimekuwa kikijitokeza na bado kinaendelea kujitokeza kila wakati. Kwa hiyo basi tutajikita katika eneo hilo siku ya leo katika masuala ya afya ya uzazi. Siko peke yangu, ninaye mgeni ambaye tutakuwa pamoja katika mjadala wa leo, ni Tuongee Asubuhi. Si mwingine ni Dr. Abdul Pumzi. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na wajawazito kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Karibu sana dokta.
Asante sana.
Na mtazamaji, ndiye daktari ambaye tutakuwa naye pamoja siku ya leo kama nilivyokujuza hayo ambayo tutakayozungumzia. Lakini dokta, hebu tuanze tu moja kwa moja. Masuala mazima katika afya ya uzazi, masuala mazima ya ujauzito, pengine kuna masuala ambayo yamekuwa yakijitokeza ama yakizungumzwa na pengine hayana majibu, ama wengine wanaweza kuwa na majibu na wengine hawana. Tuanzie hapa kwenye swala zima la matatizo ya kutopata ujauzito. Pengine kuna magonjwa gani ambayo yanasababisha ama yanaweza kasababisha mwanamke kutopata ujauzito, lakini pia hata mwanaume kushindwa kupatia mwanamke ujauzito, kama kuna magonjwa namna hiyo tofauti na hii ambayo tunazungumza kwamba ni mipango ya Mungu kitaalam, dokta?
Naam. Afya ya uzazi ni swala pana sana.
Naam.
Na kwenye jamii imekuwa ikijengeka kwamba unapozungumzia masuala ya uzazi basi ni masuala yanamhusu mama peke yake. Lakini afya ya uzazi ni swala ambalo linamhusu baba, mama na mtoto ambaye tuna ndio lengo hasa. Na linapokuja swala zima la uzazi, kwa baadhi ya familia imekuwa ni neema na baadhi ya familia imekuwa ni msiba. Na kadri dunia inavyozidi kwenda, watu wamekuwa wanachelewa kuzaa na shida za uzazi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo afya ya uzazi imekuwa ni topic ambayo inawagusa hisia za watu wengi kwa sasa hivi. Tukija moja kwa moja kwenye mada ya leo, matatizo kama ulivyouliza ambayo yanaweza yakapelekea shida za kupata ujauzito.
Naam.
Na tunapozungumzia matatizo hapa tumzungumzie mama peke yake, tunazungumzia watu wote wawili ambao wanashirikiana ili kuweza kupatikana ule ujauzito. Sasa tukianza kuzungumzia upande mmoja na upande mwingine, kwenye jamii yetu tumekuwa tukiangalia mama kama ndio mtu mwenye tatizo hasa kwenye afya ya uzazi. Na tukizungumzia upande wa wanawake, shida ambazo zimekuwa mara nyingi zinapelekea matatizo ya uzazi, kwanza ni mvurugiko wa vichocheo vya mwili, homoni. Kutokana na mvurugiko huu unakuta mama mzunguko wake umekuwa unavurugika vurugika, maybe hapati kabisa, na inafika wakati unakuta huyu mama kama mzunguko haukai sawa, hata kushika mimba inakuwa ni shida. Na shida nyingine ni kutokana na kupata maambukizi ya magonjwa ya kujamiiana.
Labda dokta, kabla hatujaendelea mbele, huu mzunguko ambao unaozungumzia ni mzunguko wa hedhi?
Ni mzunguko wa hedhi.
Naam.
Kwa kawaida mama aliye katika afya bora huwa anatakiwa kupata hedhi kila mwezi, ingawa siku zinaweza zikatofautiana. Kitaalamu huwa tunasema mzunguko uwe kati ya siku 25 mpaka siku 35, zisiwe chini hapo, zisiwe zaidi ya hapo. Toka anapoanza mzunguko wa kwanza mpaka anapoanza mzunguko mwingine, basi iwe kati ya siku 25 mpaka siku 35. Ikiwa zimezidi ya hapo, ni katikati hapo.
Na sio 28.
Kuna wengine wana 26, wengine 28, wengine 30, wengine zikiwa zimezidi zaidi ya hapo basi kuna shida, na zikiwa chini ya hapo kuna shida. Na wanawake wengi wanakuwa wanarudia mzunguko ule ule, kama siku 28 basi ni 28, 28, 28. Ingawa kuna wakati unaweza ukabadilika kwa mambo ya kawaida tu, labda mama ana stress, labda mama amebadilisha mazingira, amesafiri, mama amepata anafanya kazi ngumu kwa kipindi hiko, au mama ameongeza uzito. Kwa hiyo na mzunguko nao huwa unabadilika kulingana na afya ya mama ilipo.